Ni kitu gani ambacho ama ni taka za aina gani ambazo zinaongoza kuchafua mazingira yetu na yanatuweka katika hatari kiasi gani?
Katika manispaa yetu ya Kahama,
Ndio.
hasa katika maeneo ambayo ni ya watu wengi, yani maeneo yenye msongamano, taka kuu mbili ndo huwa kidogo zinakuwepo kwa hali ya juu. Taka ngumu pamoja na taka maji, kwa sababu hizi ni taka ambazo zinahusiana moja kwa moja na maisha ya watu kwa wakati huo. Ni tofauti na hizi taka za kemikali na nini ambazo hizo utazikuta kwenye maeneo maalum labda ya viwanda na maeneo mengine. Kwa hiyo unajikuta katika yale maeneo ya viwanda au labda ni maeneo labda ya migodi na nini au maeneo ya wanakochinjua dhahabu na mambo mengine. Kwa wakati fulani unakuta hakuna msongamano sana. Lakini kuna taka ambazo moja kwa moja zinazalishwa kutokana na maisha ya watu kwa wakati huo. Kwa mfano katikati yetu ya mji hapa. Kwa hiyo taka ambazo ni nyingi sana na ni taka ngumu pamoja na taka maji. Kuhamasisha watu kujua hifadhi wa mazingira na wao wakaelewa. Inawezekana kasi ya uimarishaji wa miundombinu pengine inakinzana na ukuaji wa mji.
Ndio.
Unajua manispaa yetu ya Kahama kidogo rate yake ya kukua ni kubwa kulingana pengine na rasilimali ambazo zipo zinazoweza kuiana na hivyo. Kwa hiyo inawezekana mtu akaona kwamba ule uwiano uliopo kati sasa ya kinachohitajika kuwepo kiuhalisia na kilichopo, rasilimali iliyopo ambayo itawezesha sasa miundombinu yote iweze kukua vizuri kwa wakati mmoja, pengine bado kuna changamoto kidogo, lakini kama manispaa ya Kahama inafanya jitihada kubwa kabisa kuhakikisha kwamba angalau sasa miundombinu iwiane sasa na ule uhalisia wa uhifadhi wa mazingira unavyohitaji.
Tunataka ngumu, tunataka za maji maji. Tuna miundombinu? Na kama hatuna miundombinu tumejipangaje ili wanaokuja Kahama wasitoke na picha kwamba manispaa yao inaongoza, ina hela, lakini chafu.
Kwa mapato ya lini? Basil, tusaidie hapa kaka.
Unajua anaposema miundombinu neno pana sana.
Ndio.
Kuna jitihada kubwa kabisa za serikali zimefanyika. Tunaposema miundombinu kwa mfano katika kudhibiti maji taka na taka ngumu, lazima kwanza tuwe na mambo kama matatu ya haraka haraka.
Karibu.
Kwanza tuwe na mfumo wa kuweza kuzikusanya hizo taka kutoka kwenye maeneo ya wananchi. Na hilo tunashukuru kwamba tuna kampuni zetu ambazo zinafanya hiyo kazi ya kukusanya hizo taka kutoka kwenye maeneo au kwenye makazi ya watu.
Makazi ya watu.
Mbili ni kuzisafirisha sasa kutoka kwenye makazi ya watu kwenda kutupwa eneo salama. Tunashukuru tuna dampo kule maeneo ya Busoka ambako kule kuna eneo linakotupwa taka ngumu, lakini kuna eneo ambalo pia kuna mabwawa yale yanayopokea taka maji, kwa mfano haya maji yanayofyonzwa kutoka kwenye vyoo na kadhalika. Kwa hiyo mpaka sasa eneo hilo kwa asilimia kubwa liko vizuri, japokuwa tu changamoto za miundombinu ya barabara na nini pia huwa zina, lakini eneo sasa kukusanya hizo taka kutoka kwenye makazi ya watu kupeleka kutupwa eneo salama, na mifumo yetu ya ukusanyaji wa taka na kuzisafirisha katika ile eneo tuko vizuri na tunaendelea, japokuwa bado pia kuna jitihada za kuboresha zaidi, kwa sababu baadaye kutokana kwamba ni manispaa inakuwa, tutakwenda sasa, iko mipango ambayo inafanyika, ikiwezekana serikali itakapofikia huo wakati tuweze kufanya ule mfumo wa landfill. Changamoto ni kwamba tu kuna baadhi ya wananchi wanatumia mianya wakati mvua zinanyesha zinapitisha ile mitaro, wanatumia hiyo mianya na wao sasa kufanya uvunjifu wa sheria. Yale maji taka ambayo ni ya vyooni hayatakiwi kupita kwenye hiyo mitaro wala sehemu popote. Maji taka yetu ya kwenye vyoo, tuna magari yetu ambayo yanafyonza maji taka na kuyapeleka eneo nililosema, eneo la Busoka ambalo tuna madimbwi au mabwawa ya kutibu maji taka. Kwa hiyo haturuhusu kabisa mtu yeyote apenyeze au atapishe choo chake kutoka kwenye choo chake na kuyaelekeza kwenye mitaro ya mvua.
Mzee, unasikia?
Huo ni uvunjifu wa sheria.
Nasikia kaka.
Tunapiga faini watu wanaorudia.
Unajua, mara ya kwanza tunapofika tunamuelimisha na kumpa notice. Notice ile ni kumuonyesha bwana, kitendo hiki unachokifanya sio. Kama ana miundombinu mibovu nyumbani kwake au katika makazi yake, kwamba miundombinu yake haiakisi sasa kuzuia yale maji yasiende kwenye mitaro, tunamuelimisha, tunampa notice. Sasa tunapobaini kwamba amerudia tena, hapo ndipo nini, ndipo faini inafuata. Na kikawaida faini zetu za manispaa ni kuanzia 200,000 kwa mujibu wa sheria ndogo, 200,000 mpaka milioni 1.
Kuna kifungo hapo?
Kuna kifungu kipo. Wito wetu sisi ni wananchi waendelee kuboresha usafi wa mazingira maeneo yao ya makazi pamoja na maeneo yao ya biashara.